Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kuchinja katika udhiya ni sunna. Baadhi ya wanazuoni wakasema ni sunnati muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, iliyotiliwa nguvu manake. Lakini kaulu ljamhur, na hii ndio kaulu rajih, kauli ya wanazuoni wengi kwa mujibu wa dalili ndani ya Qur'an na sunna ya Bwana Mtume, wanasema kwamba kuchinja ni lazima kwa kila mwenye uwezo. Maadamu Mungu amekupa uwezo wa kuchinja, ni lazima uchinje, na usipochinja utakuwa umeanguka ndani ya madhambi, kwa dalili ndani ya Qur'an na sunna ya Bwana Mtume. Katika Qur'ani aya ziko nyingi, miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema kwamba fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hapa Mwenyezi Mungu ametoa amri, swali hapa ni salatu al-Eid, na kuchinja ni kuchinja kwa ajili ya siku kubwa, idi kubwa manake. Mwenyezi Mungu ametoa amri, na Mwenyezi Mungu anapotoa amri juu ya jambo hilo, jambo linakuwa ni wajibu kwa mujibu wa fuqaha wote wametafsiri hivyo. Ndio pale Mtume sallam akasema katika hadithi ambayo ameisahihisha Al-Albani katika Jami'u Saghir wa Ziyada, Mtume anasema man wajada sa'atan wa lam yudhi fala yaqribanna musallana, mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja na asichinje, Mtume anasema asikaribie msalla wetu huu. Mtume anaonyesha kwamba hili ni jambo kubwa sana. Mungu amekupa uwezo alafu wewe hukuchinja. Mtume anasema usikaribie musalla. Almusalla bimaana musalla al-Eid. Usikaribie hapa MOW ama Saali Grounds. Bali Imamu na Shafi'i alipotafsiri hadithi hii kwenye kitabu chake cha Al-Umm anasema mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja na asichinje, Waislamu wanatakana wampige vita, wasichekecheke naye, wamwangalie na sura ya kazi, kwa maana amefanya ubakhili. Mungu amempa uwezo alafu anafanya ubakhili. Pata kujua ndugu Muislamu, mali ulichonacho wewe, pesa ulizonazo wewe, haukupata kwa sababu ya akili yako, wala hukupata kwa sababu ya elimu ulionaye, wala hukupata kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Hapana. Kuna watu hapa duniani wana elimu kuliko wewe na mimi, lakini mimi na wewe tunazo kuliko wao. Kuna watu hapa duniani wana nguvu kuliko mimi na wewe, lakini mimi na wewe tunazo ambaye wao hawana. Kuna watu ambaye leo ni wajanja katika dunia hii kuliko mimi na wewe, lakini hawana. Mimi na wewe hatukupata kwa sababu ya hizi vitu, ni Mungu ndiye ambaye ametupatia. Tena angalia jambo la ajabu, Mungu anakupatia pesa kila siku, kila mwezi, kila wiki. Amekuachia hii pesa utumie unavyotaka wewe. Bora ameshakuwekea baadhi ya misingi, usivuke hapa na usivuke hapa. Tumia mwenyewe bwana, amekuachia utumie. Wewe mwenyewe unatoa mfukoni, unanunua, unakwenda dukani, unaingia supermarket, unafanya hivi, unafanya hivi. Hajawahi kukuuliza. Lakini baada ya mwaka anakuambia bwana, katika ile pesa ambayo mimi huwa nakupatia wewe kila mwezi, kila wakati, toa shilingi 7,000 ndani yake 8,000, 10,000, chinja mnyama basi. Mimi sina haja ya mambo mengine. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mimi sina haja na nyama mnazokula nyinyi, Mwenyezi Mungu anatuambia, wala sina haja na damu mnazomwaga nyinyi. Kitu ambacho ninachotaka kwenu nyinyi ni utiifu. Nataka uchaji Mungu, nataka discipline. Nimekuambia chinja, chinja basi. Sasa mtu Mungu anampa pesa siku zote, alafu inapofika siku ya Idi anafanya ubakhili. Ndio Mtume akasema huyu mtu asikaribie musalla wetu huu. Kwa hivyo Mungu amekupa uwezo, shekhe, ni lazima uchinje.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.